Wanawake wasiwapeleke. Unakuta mtu anahangaika hapa na bodaboda, alafu kadada kanamwambia, "Mume wangu, usikumbuke uje na hela, uje na hela ya nywele ya saruni, nywele ya saruni." Wakati nawaambia wachungaji, akasema, "We mshamba wewe, we mshamba wewe," eti mshamba wewe unamfanya mke wako anakuwa kama bibi. Mimi nimeoa na nina mke, lakini mke wangu huwezi kumkuta saruni eti ameinua miguu hivi anasuguliwa suguliwa hivi, haiwezekani. Kila kitu bandia, kucha bandia, ngozi bandia, mpaka nywele bandia, na makalio siku hizi yapo ya bandia. Kila kitu cha mwanamke ni feki. Wewe unadhani utamuona Mungu? Huwezi kumwona Mungu hata siku moja, ikiwa kila kitu kwenye mwili wako umekikataa, kuanzia nywele, ngozi, mpaka makalio, mpaka sehemu za asili siku hizi zinafanyiwa surgery, linavimba hivi. Hey, kila kitu feki. Halafu nasema nimeokoka, naenda mbinguni. Mbingu ya wapi? Labda mbingu ya maboksi, lakini mbingu ninayoijua mimi, mbingu ambaye Yesu Kristo anakaa, wanaingia watu watakatifu, watu walioikataa dunia na uchafu wake, wakaamua kumpa Yesu maisha, wakasema leo tunabadilika. Hao ndio, hao ndio, hao ndio, hao ndio. Umesikia mtumishi wa Mungu? Hao ndio. Leo unaenda tu kanisani nakuta waimba kwaya kuanzia anayeongoza sifa kiduku, visuruali vimebana, kimeingia kwenye buti. Yaani tukienda duniani tunamkuta Diamond, tukija kanisani tunamkuta Diamond. Hip hop hakuna wewe kanisani pale, hakuna tabia hiyo. Watu wakija kanisani wanapomwangalia naye.